Ukubwa ni miliki.
The greatness, it's a owning.
Huwezi kuwa mkubwa huna kitu.
You can never be great if you have nothing.
Huwezi kuwa mkubwa hauna pesa.
You can never be great if you have no money.
Ule ni umri na ni namba, lakini ukubwa ni umiliki.
That is an age and it's just a number. But the greatness is just owning things.
Amen. Amen.
Ukubwa ni umiliki.
Greatness is a owning things.
Kabisa.
Ukilikumbuka hili Ndio.
If you remember this, you will
utaingia kwenye majukumu
Yes.
enter in the work.
kwa presha ya ajabu.
Amina.
Ukubwa sio namba,
Greatness is not a number.
ukubwa ni umiliki.
Greatness is a owning.
Kabisa.
Yes. Mimi nimeona, niliwahi kuwapa ushuhuda.
I have seen it. I've just tried to give you a testimony.
Kuna neema ilikuwa imeanza kushuka kwenye familia yetu.
There was a grace just descending in my family.
Mdogo wangu mmoja ambaye ametangulia mbele za haki, Mungu alikuwa amemuinua sana.
One of my God has been raising him so well.
Sisi tulikuwa ni wanauchumi pia kwenye maisha ya kujitafuta,
We were also an economist in the way just
Amen.
sio haya yaliyopo sasa.
hustling life, not this the life we use.
Mungu akamtanguliza mbele, akaanza kumiliki
And God has just took him. He was just start owning.
na akawa ametuzidi sisi wakubwa wake kiuchumi.
And he just been more than us. We are the elders in economy.
Yule dada yangu pale ni mashahidi na ni mdogo aliyekuwa ananifuata mimi mara ya tatu.
That's my sister there. She is a witness. And he's just very young. The one is just after me. The third time after her.
Tukiwa na vikao vya kifamilia, tukiwa na vikao vya kifamilia, asipofika yeye kikao hamna.
By the time we have meeting, in the family meeting, when we have a meeting, in family meeting, when he was not there, there is no meeting.
Ukiwauliza wazazi wanasema yule ana point.
When you ask say him, he has a point.
Ukiwa mkubwa
If you are great,
kwa sababu ya namba na hauna kitu, wewe ni mdogo sana,
because of the number, and you have nothing, you are just a small one.
na utakuja kuchoka, utafikiri unavunjiwa heshima.
And you just be very weak. And it's like your people that dishonored you.
Wakati fulani tukawa tuna kikao cha familia, nakumbuka kile kikao wakati wa uhai wake,
But there is a time that you have a family meeting, and I remember that meeting, but it's on the living time.
tukahudhuria kwa nidhamu sana, na mimi kama mkubwa nilikuwa wa kwanza kufika, lakini kile kikao kilikuwa kinafanyikia nyumbani kwake.
We were there on the meeting in a very humble way. As I'm the leader, I was just be the first to be there. Though that meeting, it was supposed to be done in his own house.
Mimi nimezaa, nimeoa, nimewahi kuzaa, ni mkubwa, nina watoto watatu kwa wakati ule, yeye hajazaa, anaishi na rafiki.
And I just give birth. I'm married. And I've already just given. And I'm just great. And I have own three child at that time. And he has not a child. He just living with his friend.
Kukafanyika kikao, nilichopata taarifa kutoka kwa wazazi, tutakuwa na kikao, na huyu dada yangu alikuwa migodini, tukaambiwa kutakuwa kuna kikao, watu wakasafiri, na mimi nilikuwa pale kwa kuonyesha nidhamu, hekima, kama kaka.
And there is a meeting there. There's a will receive information from his just parent. They will have a meeting. And that's my sis. She was just in the manner there. That's where there is a meeting. And the people, they travel. And I was there to show the humbleness and the wisdom as a brother.
Niliwahi kufika kabla ya wengine, nikaambiwa tunasubiri ndugu zako,
And I just be the first one to be more than others. And I was told, you wait your relatives.
I say,
tunasubiri.
We are waiting for your relatives.
Kikao kinahusu nini? Wanasema tunasubiri.
The meeting, what is just, we're waiting.
Kinafanyika wapi? Hapo hapo.
What will just be